Basi kwa mara nyingine tena, mpenzi mfuatiliaji wa chaneli yetu ya YouTube, tafadhali usisahau kusubscribe chaneli yetu, bonyeza kitufe kilichoandikwa subscribe hapo chini kwa ajili ya kupata video zetu ambazo tunaziweka katika chaneli hii mara kwa mara. Asante.
And this is the topic, eternal life.
Ndilo somo, uzima wa milele.
That's all what Jesus is all about. He wants to give you eternal life.
Yesu katika mambo yote, jambo muhimu anataka kukupa uzima wa milele.
This is his agenda.
Huyo ndio mkakati wake.
This life which we are talking of this morning
Huu uzima tunaosema asubuhi ya leo, huu ni uzima tofauti.
is a different life. This is a different life.
Huu ni uzima wa tofauti.
It's the life which is above all other lives.
Huu ni uzima uliokuwa juu ya uzima mwingine wowote.
We are not talking of the life of plants or animals.
Hatusemi uzima wa mimea na wanyama.
We are talking of the life which comes from God himself.
Tunasema uzima unaotoka kwa Mungu mwenyewe.
It's called eternal life.
Na huo unaitwa uzima wa milele.
This is the life of God.
Huu ni uzima wa Mungu.
When Jesus came, there were plants in this world.
Yesu alipokuja, kulikuwa na mimea katika
There were animals in his time.
kulikuwa na wanyama.
So actually, he's not talking about animal life or plant life.
Kwa hiyo Yesu alikuwa haongelei uzima wa mimea au uzima wa wanyama.
This is just biological life.
Huu ni uzima wa kibiolojia.
He's talking about the life of God.
Sio uzima wa kibiolojia, ila ni uzima wa Mungu.
This is the life which supersedes all other lives.
Huu ni uzima unaozidi uzima wa aina yoyote ile.
You know, if you read in the Bible,
Nafahamu? Ukisoma katika Biblia,
you'll find in John chapter 1 verse 4,
unasoma katika Yohana sura ya kwanza mstari wa 4,
where it says, in Jesus Christ was life.
ndani ya Yesu Kristo ndimo ulimokuwemo uzima,
And this life became the light of men.
na huu uzima ulikuwa nuru ya watu.
That is the life of God.
Na huo ndio uzima wa Mungu.
This is the special gift which Jesus brought in this world.
Hii ni zawadi kubwa na ya pekee Yesu aliyoileta katika dunia.
The life which cannot be stopped by any other power.
Huo ni uzima usioweza kusimamishwa na uzima mwingine na nguvu yoyote ile.
An ongoing life.
Ni uzima endelevu.
Not even death itself has power over this life.
Hata mauti haina uwezo juu ya uzima huu,
Because this life goes even beyond the grave.
kwa sababu uzima unaenda zaidi ya kaburi.
This is what Jesus said, I bring to mankind.
Huo ndio uzima Yesu aliyosema aliuleta kwa mwanadamu.
And you can understand now
Unaweza kuelewa sasa
why the saints of the old
watakatifu wa zamani,
and all great men of all times,
watu wote muhimu wa Agano la Kale
they always wanted to know God.
walitamani kumjua Mungu.
I will take you in few scriptures.
Nitakupeleka katika maandiko machache,
But before I take you there, note what Jesus said.
lakini kabla sijakupeleka huko, sikiliza Yesu alichokisema.
He said, this eternal life,
Alisema Yesu, huu uzima wa milele
you can only get it
unaweza ukaupata
if you know God
ukimfahamu Mungu
and you know Jesus Christ.
na unamfahamu Yesu Kristo.
The word which Jesus is using here of knowing him
Neno ambalo Yesu alilitumia pale la kumfahamu
is a very, very powerful word.
ni neno zito na gumu sana.
It means to know someone very closely,
Ni kumfahamu mtu na kumfahamu na kumfahamu kwa ukaribu, ndani kabisa, kwa mahusiano ya ndani.
intimately. It's not only a mental thing.
Hayo sio mambo yanayofikiriwa tu kwenye kichwa.
It's something you experience with your whole being.
Ni mambo ambayo unayajua na kuyafahamu kabisa kwa uzoefu.
That even if a person does not say a word,
Hata kama mtu asiposema neno lolote,
but there is power of Communication going on between these two people.
Na hata kama hajajitambulisha mtu, lakini kuna nguvu inayokuwa inawasilishwa katikati yao.
So Jesus says this is the agenda which unfolds eternal life.
Yesu anasema huo ndio mkakati unaoleta uzima wa milele.
If you know my Father
Ukimfahamu Baba yangu na ukanifahamu mimi, huo ndio uzima wa milele.
and you know me, this is eternal life. You will get something from my Father,
Utapata kitu kutoka kwa Baba yangu,
the very life which I'm living with,
na ule uzima ambao mimi naishi nao Yesu utaushirikishwa na wewe.
you will share it. You will have the life which is above all other lives.
Utakuwa na uzima uliopita uzima wa aina yoyote ile.
Hallelujah.
Haleluya!
So knowing God is the key.
Unapomfahamu Mungu ndio ufunguo.
Knowing Jesus Christ is the key.
Unapomjua Yesu Kristo ndio ufunguo wa uzima wa milele.
Look what Moses said.
Sikiliza Musa alichokisema
In the book of Exodus, chapter number 33.
katika kitabu cha Kutoka katika sura ya 32.
I'm going to read a few verses there.
Nasoma maandiko machache pale.
And I'm reading from verse 18 up to 20.
Nasoma mstari wa 18 hadi wa 20.
33:18. He said, and he said, I beseech thee, show me thy glory.
Biblia inasema,
And he said, I will make all my goodness pass before thee, and I will proclaim my name, and I will proclaim the name of the Lord before thee, and will be gracious to whom I will be gracious, and will shew mercy on whom I will shew mercy. And he said, thou cannot see my face, for there shall no man see me and live.
akasema, nakusihi unionyeshe utukufu wako. Akasema, nitapitisha wema wangu wote mbele yako, nami nitalitangaza jina la Bwana mbele yako, nami nitamfadhili yeye nitakayemfadhili, nitamrehemu yeye nitakayemrehemu. Kisha akasema, huwezi kuniona uso wangu, maana mwanadamu hataniona akaishi.
So Moses was praying.
Musa alikuwa anaomba, alimwambia Mungu,
He told God, please reveal yourself to me.
ninaomba ujifunue kwangu.
When he's saying, show me your glory,
Alipomwambia nionyeshe utukufu wako,
it's the self-revelation or disclosure of God.
alikuwa anataka kuona ufunuo juu ya Mungu.
Say, I want to see you revealed.
Ninataka ujifunue kwangu Mungu.
And God said, I will show you something of me.
Mungu akamwambia, nitakuonyesha kitu unachokihitaji.
I will show you my mercy.
Nitakuonyesha fadhili zangu.
I will teach you my name.
Nitakufundisha jina langu.
But you cannot see my face.
Lakini huwezi kuniona uso kwa uso.
It's difficult to see my face.
Ni vigumu kuniona uso.
But you see the heart of Moses.
Lakini unaona moyo wa Musa.
He said, I want to know you even more.
Nataka nikujue zaidi na zaidi.
He's been to the mountain.
Alikuwa kwenye mlima.
He has spent 40 days with the Lord.
Alikuwa amekaa pale kwa siku 40 mchana na usiku.
God has been talking to him.
Mungu alikuwa anasema naye.
But this situation is like it has even intoxicated him.
Lakini ni kama vile maongezi haya au maombi haya yalimhuzunisha Musa.
Because he's saying, now I cannot live without you.
Musa anasema siwezi kuishi bila wewe.
Show me more of yourself.
Ninataka nikujue zaidi.
I want to see you revealed.
Ninataka nikuone, jifunue Mungu.
You can see this is the desire of the great people of all times.
Hiyo ndio shauku ya watu wa zamani kwa wakati wote.
Because we have so many needs, my dear brothers.
Unajua tunayo mambo mengi sana ya kuona.
We have needs in the family.
Tuna mahitaji ndani ya familia.
We have needs for healing.
Tunataka uzima na uponyaji.
We have needs, financial needs.
Tunahitaji Mungu akutane na mahitaji yetu ya.
Even sometimes you kneel down to pray.
Na hata unapoomba mara kwa mara
You even don't know where to start.
una shida kuelewa tuanze kipi na ufuatishe kipi.
Because you have needs for your children.
Kwa sababu una mahitaji ya watoto wako.
You want to pray for them that they do well in school.
Unataka kuombea wafanye vizuri darasani.
Then you remember something at the job place.
Unakumbuka kwamba kazini wanakusumbua.
Then you remember the neighbor who is trying to encroach your field.
Unakumbuka na jirani yako anataka kuhamisha bila muda.
And sometimes you have sickness.
Na magonjwa na yenyewe yanasumbua.
So many things to pray for.
Kwa hiyo kuna mambo mengi ya kuombea.
But I want to tell you, my dear brother and my dear sister, there is the greatest of all needs.
Lakini nataka nikwambie ndugu yangu asubuhi ya leo, ya kitu muhimu kuliko vitu vyote.
When you come in the presence Get intoxicated. It's like these people who are, like these people who use drugs.
Na wale watu wanaotumia madawa ya kulevya.
Once you start using drugs, it's difficult to stop.
Yaani unapoanza kuvuta au kutumia madawa ya kulevya ni vigumu sana, kwa sababu kila siku unahitaji stimu.
Because the body is crying for that thing.
Kwa sababu mwili unakuwa unahitaji sana kitu kile.
Every time you cannot continue without it.
Kwa hiyo huwezi ukaendelea ukaishi bila kuvuta.
It's like there is a hook in the chemical.
Kama vile kuna ndoano
So the presence of God, after Moses tasted a bit of it,
ni ya uwepo wa Mungu. Musa alipoonja tu kwa sehemu kidogo,
he said, I don't care of what is happening all around me.
na akasema mimi sijali sasa mambo yanaendelea nje, ninataka nikuone Mungu wangu.
I want to see you, my God. This is the greatest desire.
Hiyo ni shauku ya muhimu sana.
And this morning, I pray that God will put this desire in our heart,
Asubuhi ya leo ninaomba ili Mungu ashushe ndoano hiyo ndani ya moyo wako,
that we are not going to be entangled in too many other small problems.
ili usiingie kwenye mambo madogo madogo.
There is this great need
Kuna kitu cha muhimu sana kuliko mambo mengine yote, kumfahamu.
to know Him. Even later when Moses is teaching the Israelites,
Hata baadaye Musa alipokuwa anafundisha Israeli
the book of Deuteronomy chapter number 4 verse 29,
katika kitabu cha Kumbukumbu ya Torati sura ya 4 mstari wa 28,
he was reciting this before the Israelites and before he departed.
na kabla hajaondoka
He had one legacy to give them.
aliwaachia urithi mmoja, anawaambia mtafute Mungu, mtafute, tafuta uso wa Mungu.
Seek the Lord. Seek his face. The good will come your way
Mambo yanakuja ndani yako unapotafuta uso wa Mungu.
if you seek his face. This is what we see everywhere.
Haya ndio mambo tunayoona kila sehemu na nyakati zote.
Every time. I remember David, the great man of God.
Ninamkumbuka Daudi, mtu mkuu wa Mungu. Daudi
He brought Israel at the height of its prosperity.
aliwapeleka Israeli katika baraka.
He was the one who conquered all the kings around.
Huyo ndiye mfalme aliyesogeza mipaka ya Israeli.
He made the country to be so huge, almost like what God had promised Abraham.
Alipanua mipaka ya Israeli sawa sawa na vile alivyokuwa amesema Mungu kwa Ibrahimu.
He had great army.
Alikuwa na jeshi kubwa, alikuwa na utajiri mwingi, alikuwa na nguvu.
He had wealth. He had power. So, but when the time to depart came,
Lakini alipokaribia kuondoka katika dunia,
the legacy he left for his son Solomon,
urithi aliyomwachia mtoto wake Suleimani
from the book of Chronicles chapter 28,
katika kitabu cha Mambo ya Nyakati wa Kwanza sura ya 28.
let's read the advice he's giving to his son.
Ngoja tusome ushauri aliyompa mtoto wake Suleimani.
Let's see if he is talking about the army
Hakuongelea juu ya majeshi,
or he's talking about where to get more wealth.
hakuongelea sehemu ya kupata utajiri mwingi.
Let's see what he's saying. Chapter 28 verse 9.
Ngoja tuangalie alichosema katika Nyakati wa Kwanza sura ya 28 mstari wa 9.
He's saying, and thou, Solomon, my son,
Alisema, nawe Suleimani mwanangu,
know thou the God of thy fathers and serve him with perfect heart
mjue Mungu wa baba yako, kamtumikie kwa moyo mkamilifu
and with a willing mind.
na kwa nia ya kumkubali,
For the Lord searches all hearts and understands all the imaginations of the thoughts.
kwa kuwa Bwana hutafuta tafuta mioyo yote na kuyatambua mawazo ya fikira.
If you seek him, he will be found of thee.
Ukimtafuta ataonekana nawe,
But if you though forsake him, he will cast thee off forever.
ukimwacha atakutupa milele.
This is the advice he had to give.
Huu ndio ushauri ambao Daudi alimwambia Suleimani mwanaye.
He didn't tell him to expand the army,
Akumwambia panue majeshi yake na kununua silaha za kisasa
to buy new weapons, to build even a stronger fortress.
na kujenga kuta kwa ajili ya kukabiliana na adui zake.
He was not telling him to go for more gold in other countries.
Hakutaka kwenda kuambia kwamba ashughulikie dhahabu katika nchi zingine.
He said, know the Lord.
Alimwambia mjue Mungu wa baba yako, mjue Mungu wa baba yako.
Know the Lord of your father. This is the secret.
Huyo ndio siri.
If you seek him.
Unapomtafuta,
So we are getting a new idea here.
kwa hiyo tunapata wazo jingine jipya.
You cannot know the Lord unless you seek him.
Huwezi kumfahamu Mungu labda mpaka umemtafuta.
What are you seeking this morning?
Unatafuta nini hapa asubuhi ya leo?
What is the greatest thing You are trying to achieve in this life?
Kitu gani ambacho unahitaji, una shauku ya moyo wako inahitaji kuendeleza ni nini?
Hear the advice of David,
Sikia ushauri wa Daudi mtumishi wa Mungu, mfalme wa ajabu, mpiganaji mwenye nguvu.
the great king, mighty warrior. He says, know the Lord.
Alisema, fahamu Mungu.
Amen.
Amen.
Do you get me this morning?
Unanielewa asubuhi ya leo?
It's very important, especially in this time
Ni muhimu sana. Na katika nyakati hizi ni muhimu sana.
where the whole world is filled with people with great desires for possession.
Wakati kuna watu wanatafuta na wana kiu ya kutafuta kumiliki vitu vingine.
People are talking of possessions and possessions.
Watu wanaongelea juu ya kumiliki na kumiliki na kumiliki.
There is one great thing you can possess:
Kuna kitu cha muhimu ambacho unapaswa kumiliki:
the true knowledge of God.
kumfahamu Mungu wa kweli.
Hallelujah.
Haleluya.
So Solomon understood this advice.
Suleiman alielewa sana ushauri huu.
Later on in the book of Proverbs chapter 8 verse 17.
Katika Suleiman alielewa ushauri huu kwa sababu aliandika Methali 8:17.
Let's read that scripture.
Tusome andiko hili.
I love them that love me.
Na wapenda wale wanipendao,
Those that seek me early shall find me.
na wale wanitafutao kwa bidii wataniona.
This is the wisdom which Solomon is writing,
Hii ni hekima ambayo Suleiman aliandika
telling his people, hear the heart of God.
akiwaambia watu wake kusikia moyo wa Mungu.
My people, hear the heart of God.
Watu wa Mungu, sikiliza moyo wa Mungu.
This is what God is saying.
Hii ndivyo Mungu alivyosema,
I love those who love me.
na wapenda wale wanipendao
And the ones who seek me early,
na wale wanaonitafuta,
the ones who seek me first,
wale wanaonitafuta kwanza wataniona.
they will find me. What are you seeking early?
Unatafuta nini? Kipaumbele chako ni kipi?
What are you seeking first?
Kipaumbele chako ni kipi?
Solomon understood the advice of his father.
Suleiman alielewa ushauri wa baba yake,
And now he's giving us the advice.
na sisi anatumegea kwenye huo ushauri.
It's better we listen to great people.
Ni vizuri kusikiliza juu ya watu walioshinda.
These are people who experienced life.
Hawa ni watu waliopata uzoefu na uzima.
They have big name in history.
Walikuwa na majina makubwa sana katika dunia.
We could go even to the prophets.
Tunaweza kuelekea kwa manabii.
The prophet Isaiah, Isaiah 55,
Isaya 55 mstari wa 6.
verse 6. Isaiah is saying that you can read in Swahili.
Tafuteni Bwana maadamu anapatikana, mwiteni maadamu yu karibu.
Seek the Lord.
Tafute Mungu.
God is found for those who seek him.
Mungu anaonekana kwa wale wanaomtafuta.
This is what Isaiah is telling us.
Haya ndio nabii Isaya anatuambia.
If God is not found in your life,
Kama Mungu haonekani katika maisha yako, kama Mungu hayuko ndani ya familia yako na au kazini kwako,
God is not in your family, at your workplace, it does not mean that he doesn't exist.
haimaanishi kwamba Mungu hayupo.
No, you have not sought him.
Umemwacha, hujamtafuta.
If you don't seek him, you can go in life and never see God.
Kama usipomtafuta Mungu, unaweza kutembea katika dunia hii au usimuone Mungu.
Isaiah is telling us, he is found to those who seek him.
Isaya anatupa ushauri, anapatikana kwa wale wanaomtafuta.
Hallelujah.
Haleluya.
In Jeremiah 2, chapter 29,
Yeremia 29:13, nanyi mtanitafuta na kuniona mtakaponitafuta kwa moyo wenu wote.
if you seek me with all of your heart,
Unaponitafuta kwa moyo wako wote.
this is what Jeremiah is sharing with us.
Haya ndio Yeremia anatuambia.
Today, people are running for prophets.
Leo watu wanakimbilia kwa manabii,
Another prophet has come in town.
na maana ya kwamba nabii mkuu ameingia mjini.
Let's go and hear from the prophet.
Ngoja twende tusikilize kwa nabii.
Now listen from the advice of the prophet Jeremiah.
Sikiliza sasa, nabii Yeremia anatupa ushauri.
This is true prophet, my brother.
Huyu ni nabii wa kweli, anatupa ushauri.
He says, if you seek me with all of your heart,
Anasema ukinitafuta kwa moyo wako wote utaniona.
you'll find me. Hallelujah.
Haleluya.
Are you willing to seek the Lord?
Uko tayari kutafuta Bwana?
The Lord can be Found even in your very, very life.
Mungu anaweza kaonekana katika maisha yako ya kila siku, katika kizazi hiki, katika nyakati zetu, watu wanapochanganyikiwa,
In this generation, in our times, when people are confused, God can be found and you can experience him.
Mungu unaweza ukamuona na ukashirikiana naye.
So, my dear brothers, I don't know what to add because I've brought the list of great people of God.
Ndugu zangu, asubuhi ya leo mimi sijui sasa nielekee wapi. Nimekupa orodha ya watu wakuu wa Mungu, lakini walifahamu
But they understood. If you seek the Lord,
ukimtafuta Mungu
he will reveal himself to you.
utamuona na Mungu atajifunua kwako, Utamfahamu.
You will know him. And Jesus says, if you know your God, if you know me, you have eternal life.
Na Yesu alisema ukimfahamu Mungu, ukinifahamu mimi, unao uzima wa milele.
This is more than head knowledge.
Hii ni zaidi ya ufahamu wa kichwani.
I told you this is an intimate relationship experience.
Huu ni urafiki au ni uzoefu wa ndani wa kimahusiano.
Say, if you know me, you have eternal life.
Ukinifahamu unao
Life which is above all other lives.
uzima ulio juu ya uzima wa aina yoyote ile.
Life which cannot be threatened by demons, by witch doctors.
Huu ni uzima usioweza kushindwa na mapepo na nguvu za giza.
Life which cannot be destroyed by sickness and disease.
Huu ni uzima usioweza kushambuliwa na kansa na kuharibika.
Life which is above even death itself.
Huu ni uzima unaopita hata mauti.
It is said, Jesus is saying, it's an eternal life.
Yesu alisema ni uzima wa milele,
Ongoing life.
ni uzima endelevu, ni uzima usiokuwa na mwisho wake.
Never ending life. Hallelujah. So let's finish with one man from the New Testament.
Ngoja tumalize na andiko moja katika Agano Jipya.
His name is Paul.
Mtume Paulo.
Paul of Tarsus.
Paulo mtu wa Tarso,
The great man of God.
mtu mkuu wa Mungu.
He is a great man.
Na wewe ni mtu mkuu wa Mungu jamani.
You know, in one place he says, he visited the third heaven.
Sehemu moja alisema aliingia mbingu ya tatu,
And he said he heard things which is not permissible for a man to speak them.
alisikia maneno ambayo mwanadamu hawezi kuyasikia.
So this is a person who can tell us a lot.
Huyu ni mtu anaweza katuambia mambo mengi sana.
What is he saying?
Alisema nini?
In the book of Philippians chapter 3.
Katika kitabu cha Wafilipi sura ya 3.
Philippians chapter 3.
Wafilipi sura ya 3
He's saying, yeah, doubtless, and I count all things but loss for the excellence of the knowledge of Christ Jesus my Lord, for whom I have suffered the loss of all things, and count them but dung, that I may win Christ.
Na zaidi ya hayo, na hesabu mambo yote kwa hasara kwa ajili ya uzuri usio na kiasi wa kumjua Kristo Yesu.
And be found in him, not having mine own righteousness, which is of the law, but that which is through the faith of Christ, the righteousness which is of God by faith,
Tena nionekane katika yeye nisiwe na haki yangu mwenyewe ipatikanayo kwa sheria, bali ile ipatikanayo kwa imani iliyo katika Kristo, haki ile itokayo kwa Mungu kwa imani,
that I may know him and the power of his resurrection and the fellowship of his suffering,
ili nimjue yeye na uwezo wa kufufuka kwake na ushirika wa mateso yake,
being made conformable unto his death.
nikifananishwa na kufa kwake.
This is Paul.
Huyu ni Paulo.
He says, I tasted something of God.
Nilionja mambo ya kimungu,
But after that, I came into problems.
lakini baada ya hayo, lakini nikaingia kwenye matatizo.
Because nothing else had value in life.
Hakuna kitu cha thamani katika maisha.
I let go of all things which I had.
Nimeacha mambo yote.
You know, Paul, the great man,
Paulo alikuwa mtu mkuu wa Mungu.
In other places he said, I came from not a very poor background.
Anasema sehemu nilikotokea nimetokea kwa mji usiokuwa mnyonge.
He's coming from a noble family.
Ametoka katika familia maarufu sana.
He's very intelligent.
Alikuwa ni Farisayo, mwana wa Farisayo, alikuwa na akili.
He went to school.
Alienda shuleni.
He's no fool.
Yeye sio mjinga.
He had a respectable place in the society.
Alikuwa na heshima kubwa sana ndani ya jamii.
But then he says,
Lakini alichosema umekisikia.
one day my eyes were opened.
Lakini siku moja macho yangu yalifunguka.
I met with the Lord Jesus.
Nilikutana na Yesu.
This was a new experience in my life.
Huu ulikuwa ni uzoefu mpya katika maisha yangu.
Jesus has opened my eyes.
Yesu alifungua macho yake.
I saw him.
Nilimuona,
I experienced something of him.
nilipata uzoefu kwake.
All these other things,
Mambo mengine yote
I have let them go.
nikayaacha yaondoke.
They don't mean much to me.
Mimi sihitaji kitu kingine tena.
Let them go.
Acha mambo mengine yaondoke.
I have a greater cause in life.
Nina wajibu mkuu katika maisha yangu.
This knowledge of my Lord Jesus Christ
Kumfahamu Yesu Kristo
is worthy losing everything,
inanipa ruksa ya kuachana na kitu kingine chochote.
because I'm willing to let go of all these other things.
Ninatamani kuacha vitu vyote viondoke.
My fame, my place in the society, my certificates and my education.
Muonekano wangu mimi na ilivyokuwa inanitambua, na diploma zangu na degree zangu, mimi sijali.
I don't care. I want to know him.
Ninataka nimjue yeye.
This is my greatest desire of all time.
Hiyo ndio kiu yangu na shauku yangu muda wote.
I want to know him.
Nataka nimjue yeye.
He's praying again and again.
Alikuwa naomba na kuomba na kuomba.
I'm willing even to share with suffering which he went through.
Ninatamani hata niingie katika mateso ambayo Yesu aliyaingia.
Even if it means suffering, it's okay.
Hata kama nikiteseka taa sawa tu.
I want to know my Lord.
Nataka nimfahamu Yesu.
I want to know him.
Nataka nimjue yeye.
My God.
Mungu wangu.
This is powerful, man.
Oh, hili ni neno zito sana.
And I want to invite you. I mean, in the evening we are going to take more time to seek the Lord.
Unajua jioni ya leo, ibada ya jioni ya leo tumeitenga kwa ajili ya kumtafuta Mungu.
We are going to pray and seek the Lord.
Tunataka kuomba na kumtafuta Mungu.
There is nothing more important, my friend.
Hakuna kitu cha muhimu katika maisha.
You know, 3 days ago I was praying.
Unajua siku tatu zilizopita nilikuwa nikiomba.
I woke up in the morning,
Niliamka asubuhi nikaanza kuomba.
around 4 in the morning.
Saa 10 ya alfajiri.
Then I was kneeling down.
Nilikuwa nimepiga magoti.
I wanted to pray.
Nilikuwa nataka kuomba.
And I said, what do I pray for now?
Nikasema niombee nini sasa?
Should I pray for the radio project?
Niombee Radio Rumuli?
Because time now is approaching to the deadline.
Kwa sababu muda unaisha sasa.
We need money to finish this project.
Tunahitaji pesa kumaliza mkakati huu.
So I wanted to pray for the radio.
Nilikuwa nataka kuombea Radio Rumuli.
But then I remembered the new converts in the church.
Lakini nikakumbuka kwamba kuna tamasha.
I said, I think I have to pray for these new converts so that they continue well.
Nikasema ngoja niombe kwa ajili ya tamasha ili niweze kuendelea vizuri.
But then I remembered something in my economy, in my personal economy.
Nikakumbuka kwamba sasa kwenye mfuko na kwenye kuna shida.
I was struggling with a certain area of my economy.
Nilikuwa naangalia kwenye uchumi naona kuna kitu kiko sawa.
I thought, but I think I have to pray for this too.
Nikasema lakini kwa nini siombee kwanza uchumi?
But then I remembered, my daughter, she's sitting for Form 4 exam this very month.
Nikakumbuka mtoto wangu naye anakaribia kumaliza shule.
So many things kept coming, coming, coming.
Mambo mengi yalikuwa naingia.
I was almost confused.
Nilikuwa kidogo nichanganyikiwe.
What should I pray for?
Niombee nini?
Then the Holy Spirit opened my heart.
Lakini Roho Mtakatifu akanisemesha
There is one great thing you can pray for.
kwamba kuna kitu cha muhimu unapaswa kuombea.
Pray that you can know the Lord.
Naomba ili uweze kumfahamu Mungu.
So I canceled all these other things.
Nikachukua yale mahitaji yote nikakuja nikaweka kwenye kapu.
I am sorry, my brothers, I did not pray for the radio project.
Nikasema radio mimi sikuombei.
I did not even pray for the new converts.
Na sasa siombei hata tamasha.
I said, Lord Jesus, open my eyes so that I can see you.
Nikasema Yesu Kristo, fungua macho yangu ili niweze kukuona.
I want to know you.
Ninataka kukujua Yesu.
Dear brothers and sisters,
Ndugu zangu wa kike na wa kiume,
I want to pass this prayer to you.
ninataka nikurushie hayo maombi haya.
Take this prayer item.
Naomba chukua mkakati wa kunaomba maombi haya.
Make it the item number 1 for prayer in your life.
Yaani maombi namba 1 uyageuze
You know, Job gave us the advice.
Unajua Ayubu na yeye alisema
Job 20, 22, 21.
Ayubu 22:21.
If you can help us with Job 22, 21, then I will finish with that scripture.
Namalizia Ayubu 22:21.
It says, acquaint now thyself with him and be at peace.
Inasema,
Thereby good shall come unto thee.
mjue sana Mungu ili uwe na amani, ndivyo mema yatakavyokuijia.
The good will come.
Mambo mema yatakuijia.
All other needs will be taken care of.
Mambo mengine yote yataenda vizuri.
God knows you anyhow.
Lakini Mungu anakufahamu.
But know your God.
Mfahamu Mungu wako.
Know your God.
Mfahamu Mungu wako.
Make this the desire of your heart.
Weka iwe ndio shauku ya moyo.
Those of you who have just accepted the Lord Jesus,
Wale ambao wamempokea Yesu Kristo,
this is the advice I give unto you.
huu ndio ushauri nao wapa.
Seek the Lord.
Mtafute Mungu.
Seek to know him.
Tafuta kumjua Mungu.
Don't seek for other things.
Usitafute mambo mengine.
Job says, other good things will come.
Ayubu anasema mambo mengine yote yatakuja.
Seek the Lord.
Mtafute Mungu.
Hallelujah.
Haleluya.
Do you understand this message this morning?
Unaelewa ujumbe wa asubuhi ya leo?
Are you ready to pray?
Uko tayari kuomba?
I ask you please to stand on your feet.
Ni kuombe sasa uweze kusimama ili tuweze kuomba kwa pamoja.
We want to pray together. Let's accept this desire and make it the prayer point of our lives.
Tafuta namna unavyoweza kuweka ombi ili kipaumbele katika maisha yako.
Tell the Lord, okay, I cancel all the list of other things I keep aside.
Mwambie Yesu na Mungu, mwambie Mungu kwamba mambo mengine yote naweka kando.
I want to know you.
Nataka kukujua wewe.
And Jesus said, that is eternal life.
Na Yesu alisema huu ndio uzima wa milele.
That is eternal